Yes, mtazamaji wa Global TV, mambo vipi? Ni katika siku nyingine tena, matumaini tuko vizuri kwelikweli. Ni siku ambayo inasubiriwa na wengi sana, hususan wale ambao wanapenda sana mpira wa hapa nyumbani Tanzania. Tunaenda kushuhudia michezo miwili mikubwa hii leo. Ni mchezo wa ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara, Young African dhidi ya Tabora United, mchezo ambao unaenda kuchezwa majira ya saa 10 jioni, lakini baadaye saa 1 usiku naenda kukutana pia na moja kati ya mtanange mwingine mzito na mkubwa kwelikweli, ni wanyama Simba Sports Club ambao wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Al Masry wakiwa kule nchini Misri katika jimbo la Ismailia kuisaka nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaenda kupiga stori na mashabiki kuweza kujua ni kipi ambacho wanakitarajia katika michezo hii leo, mchezo wa ligi kwa upande wa Young Africans, lakini pia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Simba Sports Club. Jina langu naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, nite ball dancer, nikidunda dunda maeneo ya Sinza Mori, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yuko Evans wa pili, mtu wa maana kweli kweli. Twende ungana nasi sambamba tukawasikilize mashabiki wana kipi cha kuzungumza. Shabiki hapa sijui ni shabiki wa timu gani, ataenda kutueleza. Bana, mambo vipi?
Aise safi.
Mnyama?
Yaani sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, mnyama.
Wewe ni mnyama.
Mnyama.
Kwa niliposema unyama ukajifili unyama.
Ah, yani mimi nimefili unyama kabisa.
Ala.
Sana.
Bana, leo mna mchezo mkubwa kweli na mgumu mbele ya Al Masry ya Misri, ni kombe la shirikisho barani Afrika. Hatua ya robo finali, mnaitafuta nusu finali. Unafikiri raundi hii vipi? Kuna uwezekano wa kutinga nusu finali?
Ah, tuna advantage ni kubwa ya kutoboa.
Kwa nini ni
Ah, performance ya kikosi changu na ikiamini.
kwamba una kikosi ambacho kinaweza kupata matokeo ugenini mbele ya Al Masry?
Ah, issue sio kupata matokeo ugenini, issue ni kuangalia usifunge tu magoli mengi away. Kwa hiyo tunaweza tunacheza kwa defense game, tunashambulia kwa kushtukiza. Yaani hata angalau tutoke sare, tunataka tunatafuta sare.
Kuna uwezekano wa 50 kwa 50 pia kukosekana kwa Musa Kamara. Hili linakupa wasiwasi kiasi gani kuelekea mchezo wa leo?
Yaani ukiniambia kwa kama hapo ndio akili inanicheza. Lakini kwa Simba pale mimi naaminia makipa tunao, Ali Salim yupo, kuna Huseni, wote nawaaminia wachezaji wa Simba wote wamesajiliwa kwa ajili ya kazi hiyo, lakini kwa pengo la Kamara ni shida kidogo, kipengele.
Kipengele.
Lakini na imani leo watacheza. Maana hata juzi alikuwa apatia mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi.
Yeah. Tumwangalie Kibu Dennis ambaye ameonekana kuwa ni sehemu yenu ya kujivuna kwelikweli kwenye hatua hizi na kwenye michuano hii ameonekana kuwa ni mbebaji kwa upande wa Simba, kwa maana amebeba sana Simba Sports Club. Leo tutarajie kumuona Kibu akiendeleza yale ambayo aliyafanya katika mchezo wao wa mwisho katika kombe la shirikisho.
Yule Kibu mkandaji. Ah, yule mwangu yule mwiba. Yaani kama lulu, yeye ndio tuna lulu. Kibu kwa moto wake kwa hizi mechi chache hizo cheza, yaani kwa kifupi Kibu kwa mechi za kimataifa ana perform vizuri sana. Yaani ukiangalia performance ya kwenye ligi na kimataifa, Kibu kwenye ligi na kwenye kimataifa anakuwa yuko vizuri sana. Ukiangalia 7 kitumtupa Mpanzu nani 11 Kibu, ya sina mimi burudani. 10 pale anacheza Ahoua. Ateba au lakini anze Ateba. Mkwala tuache kwanza kidogo. Mechi ya kimataifa inahitaji
Kwa nini Ateba kwanza?
ujue Mkwala ni mzuri, lakini kwenye mechi za kimataifa tunahitaji kidogo mtu ambaye kidogo hata kikashakomaa zaidi. Mkwala bado akichukua mpira bado anaonekana papala, hakai kwenye nafasi zake. Yeye bado anautaka sana. Lakini kwa mtu kama Ateba ni mtu ambaye anakuofa vitu vingi, anakaa na mali. Alafu ukiangalia umbo lake na Mkwala tofauti kidogo.
Yes, tumtazame sasa top scorer wa ligi kwa sasa Jean Charles Ahoua.
Ahoua MVP.
Yes, kina magoli yake 12, si ndio?
Ngoja kwanza simkosea adabu, muite MVP.
MVP. Si bado like.
Tushacheza mechi 23. Nikikwambia nitajie mchezaji wako bora ni nani? Kwa mpaka dakika hii mechi hizo 23. Utampa nani? Utampa shemeji yetu? Kitu ambacho hakiwezekani. Namba inambeba goli 12, assist 7. Wewe utaachaje kumpa MVP huyo wa ligi hii? Unakataje? Yeye achukua MVP nchi mbili tofauti. Katoka kule MVP kaja hapa achukua MVP. Na shida gani?
Leo anaweza akakushangaza na kuwafurahisha wana Simba. Kwa maana Jean Charles Ahoua.
Yaani ukimzungumzia Chazi, Chazi sio mtu wa kufurahisha majukwaa. Yeye namba zake tu zenyewe za kufurahisha. Ukitaka kuangalia namba zake yule anafurahisha, lakini sio kufurahisha mashabiki, sio nini. Sisi tunachoangalia performance yake uwanjani, assist anatupa za kutosha, magoli. Kwenye ligi yetu kachangia goli karibia 20 na kitu. Ni mchezaji ambaye sio wa kawaida. Na imani naye sana.
Leo unauona ushindi wa ngapi ngapi mbele ya Al Masry? Kuna ushindi ama kuna suluhu masare leo?
Mimi nitaizungumzia timu yangu in general. Toka tumeanza mashindano ya kimataifa nina advantage kubwa. Kila mechi napata goli ugenini. Kila mechi napata goli ugenini. Kwa mimi yani advantage yangu kubwa nikipata goli moja leo ugenini. Nusu finali mwaka huu natoboa. Iwe mvua iwe jua natoboa. Yaani iwe mvua iwe jua natoboa nusu finali.
Umemsikia tajiri naye kaongea, Mohamed Dewji akitaka Simba iende nusu fainali.
Yaani mimi yani mpaka press ya kana wachezaji nimefuatilia. Kaimalizia bando lakini sio kunimalizia bando, nachangia timu yangu, nafuatilia. Kwa hiyo ni shauku ya wanasimba wengi, sio Mohamed Dewji. Ujue imefikia tunaitwa mwaka robo. Ye mwaka robo ni neno ambalo linatukera sana wanasimba.
Linawaumiza.
Linatuumiza. Tunatafuta mzizi wake na mzizi wake mwaka huu tumeupata. Kusajili wachezaji 13 na katika wachezaji 13, katika wachezaji 13 wachezaji 10 ukapachua, ndugu yangu sio kitu cha mzaha.
Hatari.
Hatari. Wenzetu wamesajili kwa misimu karibia minne. Wanasajili, wanavunja timu, wanasajili, wanavunja timu. Sisi ndani ya msimu mmoja wachezaji 13, wachezaji 10 wamekliki. Ndugu yangu sio kitu cha kawaida.
Rekodi kubwa hiyo.
Hiyo ni rekodi kubwa.
Sasa ngapi ngapi, lakini hujasema hapo mnashinda ngapi?
Kwa ushindi advantage inaweza kumpa mwenyeji, lakini kwa timu yangu mimi nataka sare.
Sare.
Sare tu magoli.
Inatosha.
Moja moja moja, ila nataka sare ya magoli.
Inatosha.
Inatosha kwangu.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Sasa huyo ni mshabiki wa Simba Sports Club ambaye tumezungumza naye hapa na maoni yake umeyasikia kwelikweli katika mchezo wa hii leo. Ni Simba dhidi ya Al Masry. Mchezo utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki katika lile jimbo la Ismailia katika ule mto ama mto Suez Canal, si ndio bwana? Tunaendelea kupiga story na mashabiki. Twende tuwasikilize wengine wana nini haswa. Mimi naitwa Ball Dancer, nyuma ya kamera Evans wa pili. Shwari.
Shwari kabisa.
Ona umepoa na uzi wa Yanga Afrika. Umekutoa mchicha.
Ndio maana yake. Hatuna jambo dogo sisi yani.
Bana ndio. Leo bana majira ya saa 10 ndio kucheza na Tabora United, si ndivyo bwana? Yule ambaye anasema alikushurubashua. Nitumie hilo neno katika mchezo wa kwanza, duru la kwanza, bao 3-1. Vipi, kisasi kitalipwa?
Kama kawaida, kisasi lazima kilipwe. Hakuna timu kwenye ligi hii inaweza kumfunga Yanga mara mbili mfululizo.
Hakuna?
Zaidi ya hamna timu yoyote inaweza kumfunga Yanga mara mbili mfululizo. Wala kumfunga na kuja kudraw. Ukimfunga mara moja kama umemotea, mara pili unakufa.
Leo uhakika Tabora anakufa
Anakufa. Tena goli nyingi tu. Kepu inatoka. Yaani zaidi ya goli mbili, tofauti ya zaidi ya goli mbili inatoka.
kwenye mchezo wa leo.
Ndio maana yake.
Lakini unawakosa baadhi ya wachezaji pia akiwemo Stephane Aziz Ki. Halikupi wasiwasi pia kuelekea mchezo huu?
Ndio maana hakuwa na kikosi kipana. Akitoka Aziz Ki anacheza Chama.
Chama naye anakosekana pia kwa taarifa ambazo
Aya, Chama ikosekana anacheza Max. Sababu winga moja anacheza Pacome, winga moja anacheza Mzize, Max anacheza namba 10. Au Pacome anacheza namba 10, tunabadilisha tu, ni kuswap tu. Ndio maana kikosi kipana.
anakosekana pia Dr. Khalid Aucho.
Atacheza Mkule, kuna Shua Boy, kuna wachezaji, yani kuna silaha tumezipaki. Kama Mkule silaha imepakiwa. Kama mwaka jana mechi ya Mamelodi Sundowns Aucho alikosekana. Akazima Mkule kama kawaida. Hata kama hana nafasi, lakini ukimpa mechi anacheza sababu mchezaji mkubwa.
Lakini Tabora wenyewe wanasema kwamba wanaenda kupiga pale pale kwenye mshono na wanayo siri ya kuwaburuza namna ile. Wanaenda kupiga tena pale pale walipopiga katika mchezo wa kwanza.
Wanatakiwa waongee. Kuongea tambo ni muhimu. Wanatakiwa waongee kwa sababu walishinda mechi ya kwanza, hawezi kusema wanaenda kufungwa. Kuna timu duniani inasema inaenda kufungwa. Wao wanasema wanaenda kushinda. Lakini sasa mwisho wa siku ukiangalia quality kila kitu, tumewazidi kila kitu. Ila mechi inatokea mara ya kwanza ilitokea ni bahati mbaya. Majeraha walikuwa wengi zaidi, timu ikashindwa. Ila leo hii sauni kisasi kwamba wale wanaongea ndo hilo ndo kilichowaponza. Hicho ndo kitakachowaponza leo.
Kamdomo.
Kamdomo hicho hicho.
Kwa anakufa nyingi leo Tabora.
Tabora anakufa zaidi ya goli mbili, tofauti ya zaidi ya goli mbili.
Inawezekana ikawa 5-2, 5-3.
Wanaweza kupata goli sawa ni football. Lakini zaidi ya goli mbili tofauti inapatikana. Zaidi ya goli mbili na kuendelea. 2 plus lazima ipatikane.
Bana, watani wako wa Simba wanasema wakati wao wanapanda ndege kuelekea kule Ismailia na mambo kama hayo kucheza na wakubwa wenzao, nyie mnanyeshewa na mvua Tabora.
Wakubwa wenza sasa kule tushatoka shirikisho, tumefika hadi finali. Sisi hatufikiri shirikisho, tumetoka klabu bingwa. Wao wako shirikisho, shirikisho sisi tulifika finali. Wao wanatakiwa wajitahidi wavuke robo.
Sababu mwaka robo ule ni robo ya shirikisho hawajawahi kuvuka, robo ya klabu bingwa hawajawahi kuvuka. Wanatakiwa wajitahidi wafike hata nusu ndio nitaongea nao, lakini mpaka leo bado. Sababu ni robo, mwaka robo, miaka 10 unafika robo unajisifia. Miaka 10 kila siku robo.
Miaka 10
Robo. Na hapo ni robo tena. Si Mwarabu huyo? Angalia wewe, angalia leo. Timu ile ambayo ilikimbia mechi ile.
kwamba
Kwamba wachezaji wawili wameumia wakakimbia mechi ya dabi. Leo naenda Uarabuni.
kwani walikimbia kumbe?
Kwani uongo? Sinajulikana. Walitengeneza mipango wakakimbia mechi. Walikuwa na majeraha watatu si wanne. Shabalala ana mafua. Huyo Kapombe anaumwa, goalkeeper aliumia mechi ya Azam. Nani huyo Ngoma anaumwa, basi watu wanne basi wakanani mechi. Si unajua Bongo tena kama kawaida, Simba na Yanga. Walikimbia mechi. Leo Uarabuni kule hawapewi uwanja kufanya mazoezi afu waseme hawachezi kwenye kafu. Hapo si Uswahili mwingi? Tunajua Uswahili mwingi. Kwamba unaweza kusema eti umeenda na nguruwe uwanjani. Unaenda na nguruwe uwanjani. Umeenda na nguruwe afu wanazuia eti umenyimwa kufanya mazoezi. Timu yoyote ikinyimwa kufanya mazoezi hauruhusiwi kutokucheza mechi. Unatakiwa yule mhusika apigwe fine duniani. Yanga ameenda Nigeria, Rivers amenyimwa kufanya mazoezi. Ameenda mechi na nani wale Algiers finali. Watu wanapiga mabomu hoteli, nani mabaruti hotelini, makelele kila kitu na mazoezi ufanye na bado mechi unaenda kuzima. Mameza kapo fanya hivyo. Ndio maana anaishia robo.
Kwa leo safari yao inaishia
Anadeka last boni, anadeka. Sasa kudeka last boni.
kwa Simba ni last born.
Si mtoto wa mwisho. Anadeka. Last boni siku zote anadeka. Anakupiga yeye afu analia yeye. Mechi ya Yanga ile. Ameenda uwanjani akageuka, afu akarudi akasema amenyimwa. Si anadeka? Last boni anakupiga pia. Afu mama amenipiga, kumbe amekupiga yeye.
Simba. Kwa leo wanakupa ngapi?
Asijui tena ya magoli lakini atakufa tu. Atoboe kwa kuleka vile. Kwa kuleka vile. Atakufa ndo kaida yake kama kawaida. Unajua ile michuano ni mikubwa. Kwanza ya kwanza ile klabu bingwa ndio maana inaishia robo. Makundi utavuka vuka sababu kuna viande wengi. Wewe pale unaanza mchujo pale. Ndio unakuwa udeki sasa pale.
Mbona unakutana na wanaume wenzako pale?
Unakuwa udeki. Sasa unakuwa udeki sasa unakutana na wanaume, shughuli inaweka kila siku robo. Miaka 10 kelele robo. Washavuka. Shirikisho klabu bingwa yote.
Lakini umemsikia tajiri wao sasa Dewji anasema anaitaka nusu finali na inasemekana kwamba mzee kaweka mzigo pale. Huo ni
Hata mwaka jana aliweka. Kila siku anaweka mbona na anaitaka. Yaani Mo utamuona kipindi hichi. Utamsikia Mo kipindi cha kuanzia robo au makundi. Baada ya hapo msikii.
anapotea.
Anapotea. Si anajua baada ya kuambii kama tulitoka. Alishasema tumetoka. Na wakati wanapoenda anatoka kimya kimya ndio ilivyo.
Kimya kimya.
Ndio matajiri wa Kihindi si unajua kama kawaida.
Kwamba wakoje matajiri wa Kihindi.
Matajiri wa Kihindi hakuna tajiri wa Kihindi aliyonyooka. Mwindi ana hela. Mwindi dalali yule.
Lakini wanakuambia sasa hivi tajiri wa 12 barani Afrika kwa sasa.
Sasa ameandika si anaamua tu. Si unaweza kusema mali yangu ile lakini sio yako. Bongo kuna rekodi za maana zilizonyooka hivi kama rula. Tajiri nimeona mimi Mo kweli anamzidi Bakhresa. Kihalisia tu tunavyoona tu. Japo kwa hatujui akaunti zao. Mo anamzidi Bakhresa, Mwindi.
Bwana sawa sawa. Kwa hiyo wewe unaona kabisa safari ya Simba imeishia hapa.
Kama kawaida ndo yani ndo yani ile ndo kombe lao robo. Kombe ni robo tu basi. Hakuna kwenda sehemu nyingine, turudi hapa. Na ile mechi haichezwi, wajue kanuni, tunasimamia kanuni. Hatutaki tena ujanja ujanja. Sasa hivi tunabadilika, tumebadilika. Zamani si ujanja ujanja. Mechi ichezwe saa 12 na tuzo ngapi unabadilisha ndani ya masaa mawili, hamna hiyo. Sisi tumevuta end break, cha! Hapo tukalala. Kanuni hatuchezi.
Hatuchezi.
Sasa pale tuangalie kanuni inamsaidia yule ambaye kanuni inasema yule ambaye usipofanya mazoezi muhusika anatakiwa apigwe fine. TFF yao na wao watajua. So angalia sasa hivi anatetemeka tu. Hana cha kuongea, anaita serikali, anaita kila mtu. Kila mtu atamuita. Watu kanuni ya 37.
Mnagonga kanuni mnatulia.
Hapo unatulia tu. Wao hangaiki.
Wananchi hao.
Wanaita, anakuja mheshimiwa akikuita waziri unaenda. Na maana mimi Hersi mwenyewe anasema jopo la watu, umeona watu wamekaa nje pale. Mimi ni dhamana tu. Kwa sina mamlaka ya kuweza kunani moja kwa moja. Sababu ile timu sio yangu. Kama kwa Yusuf Bakhresa angeweza kufanya hivyo, lakini ile timu ni ya watu.
Wanawasikiliza watu wanasema nini?
Yeye anasikiliza bwana mimi.
Watu wenyewe ni Yanga Afrika. Watu wenyewe ni mashabiki wa Yanga Afrika.
Mashabiki umesema mashabiki ndio wa kwanza, ndio wenye timu na viongozi. Sababu viongozi wamepewa dhamana tu kuongoza. Ila mashabiki ndio wenye timu yao. So wako nje pale wanalipa tiketi, tunanunua jezi, kila kitu sisi ndio tunachangia. Hersi ni dhamana.
Kwamba yupo ofisini kazi, tufanyie kazi yetu hivi na hivi. Tunataka maelekezo yetu. Kanuni.
Ndio. Nyinyi mnacheza na kanuni tu.
Kanuni imeisha hiyo.
Kwa tunaweza kuita msimu nyinyi ni Kanuni FC.
Kabisa.
Bwana sawa bwana, huyo ni mshabiki wa Young Africans akizungumza pia kuelekea mchezo wa leo, lakini amegusia kidogo pia kuhusiana na mchezo wa mnyama Simba Sports Club, yeye akisema kwamba mnyama bana raundi hii pale pale alipoishia jana na leo na ataishia hapo hapo, kwa maana hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo ni maneno yake shabiki wa Young Africans.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.